Anaketi mfarume katika kiti kizuri, huku anatawala. Pana amani popote, mashamba husitawi, na ardhi ina rutuba, mito ni mitulivu. Mlinzi twakaribia nchi iliyo nzuri, twende mbele tufurahi, nchi inachangamka. Sikieni kuna wimbo wa waliookoka, kaza mwendo ujiunge na kundi kubwa hili. Baba yetu, saa umewadia na wakati mzuri tunapoenda kutamani kuisikia sauti yako yenye kututia moyo, jina lako lipate kutukuzwa. Tunashukuru kwa mikutano iliyofanyika hapa kwa muda wa siku 6. Asubuhi na jioni ulituruhusu tuyasikie maelekezo yako, jina lako lizidi kutukuzwa. Tunashukuru kwa sababu safari hii imekuwa njema inayotuelekeza katika utumishi na miisho na hata katika uwepo wako utakatifu wa Sabato. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi, tutie nguvu, tuongoze. Na kwa sababu hiyo basi, tunapokuwa tukiendelea kusafiri kwa namna hii, tenda kazi pamoja nasi sawa sawa na mapenzi yako. Naomba na kushukuru kwamba ukatujalie katika ibada hii kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya safari tuliyosafiri kwa muda wa siku 6 tukiwa na ujumbe mkuu ninahusika, ujumbe wa pekee uliotuelekeza karibu na msalaba, na katika mambo yote tumeelekezwa kuhusika. Haleluya. Na kwa namna hiyo basi Mungu amekuwa mwema kiasi ambacho hatuwezi tukataja, kwa sababu ametupatia nafasi ya kuelewa kila mmoja kwa jinsi anavyopaswa kuhusika. Tunahusika katika tabia, tunahusika katika matendo, tunahusika katika imani, tunahusika katika uchaji. Haleluya. Tunahusika katika tabia njema ndani ya familia, kwa sababu haya yote yanaendelea kuaksi muktadha mzuri wa tabia ya Mungu wetu katika ulimwengu huu. Hivyo basi, tunapokuwa katika masaa matakatifu ya Sabato, hebu jaribu kutafakari sasa. Je, uko tayari kuhusika? Hili ndio swala msingi jioni ya leo. Uko tayari kuhusika? Kwa sababu Waswahili wanasema kubali wito, kataa nini? Kataa neno. Swali la msingi jioni ya leo, je, upo tayari kuhusika? Uko tayari kuhusika? Katika kitabu cha Warumi tumeelekezwa mambo mazuri ambayo yeyote aliye na mpango wa kuhusika katika ulimwengu huu anapaswa kuyatenda. Je, uko tayari kuhusika? Uko tayari kuhusika? Warumi sura ya 5, Warumi sura ya 5 na kile kifungu cha kwanza, anaanza kwa maneno rahisi tu lakini yenye mguso halisi katika maisha yetu. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokanayo na imani, lazima tuwe na amani sasa, ambayo amani hii inatoka kwa Mungu, lakini imepatikana kutokana na uwepo wa Yesu nani jamani? Yesu Kristo. Kumkiri Kristo, tumeelekezwa hivyo katika juma hili, sio hoja ya kupata uzima wa milele. Hoja ni hii: je, una amani na Mungu wako wa mbinguni?
Kusema mimi ni Mwadventista, ulimwengu ndio unashuhudia wewe ni Mwadventista, lakini je, una amani na Mungu wako wa mbinguni? Na kama una mpango wa kuwa na amani na Baba yako wa mbinguni, fanya kama alivyotuelekeza. Haleluya. Maana katika muda wa siku zote hizi sita, asubuhi na jioni, ametualika kuja katika nyumba yake ya ibada ili kwamba kila mmoja amsikizishe sauti anayopaswa kutenda. Amani tunayotafuta si amani kama ambayo ulimwengu unatupatia. Na ndiyo maana mioyo yetu sisi kama watu wa Mungu imefungwa chini ya mkatale wa kutokuridhika. Na mara nyingi tumeambiwa kwamba katika maisha ya mwanadamu hakuna mwanadamu aliyewahi kulala akaridhika kusema kwamba sasa nimetosha kufanya kazi. Mchana na usiku, asubuhi na jioni, mwanadamu anakimbizana na maendeleo ambayo anafikiri kwamba yatamletea amani anayoitafuta. Swali la msingi, je, uko tayari kuhusika sasa? Mungu ana mpango wa kupatia amani, lakini pia Mungu ana mpango wa kukufilisi amani, kwa sababu yeye ndiye mpaji wa vitu vyote, yeye ndiye anatoa vitu vyote, yeye ndiye anamjalia kila mmoja kwa kadri ya mapenzi yake. Yeye ndiye anasema kwamba anampandisha anayetaka kumpandisha, na yeye ndiye anayemshusha kila anayetamani kumshusha. Hoja ndogo iliyomfanya Nebukadneza kushuka katika ufalme wake kwa siku kadhaa ni kule kupanda juu ya udari lake, na alipotazama miliki ya Babeli ilivyotandaa, Nebukadneza akajaribiwa kusema, si mimi Nebukadneza niliyevifanya vitu vyote hivi? Haikupita hata sekunde moja, Nebukadneza kiburi kikashuka. Je, uko tayari kuhusika? Hakuna hata kamati iliyokaa kusema kwamba sasa tunakwenda kumshusha Nebukadneza kwa sababu amemwasi Mungu. Lakini Nebukadneza alionywa na Danieli. Unakumbuka kile kisa alipoambiwa kwamba Nebukadneza, maneno haya Mungu amekufunulia, lakini nakupa shauri uwe mnyenyekevu, uwe mwenye haki, utende haki, uwasaidie wajane, ujali kilio cha wahitaji, huenda Mungu akakusamehe. Aliambiwa maneno hayo. Lakini Nebukadneza wakati akiyasikiliza, si kwamba amepewa onyo na anamshukuru Mungu kwa mambo hayo. Hapana, Nebukadneza alifurahi kwa sababu Mungu anamtambua yeye ndiye ana vitu. Hey, si kwamba Nebukadneza alijawa na shauku ya kwamba Mungu amenifunulia, nataka sasa kunikanya, kunishusha chini ili nimtambue kama Bwana. Kumbe hata mbinguni Mungu anajua mimi ni Nebukadneza. Ndio maana siku ile hakuna kamati iliyokaa kumuondoa Nebukadneza katika kiti cha ufalme isipokuwa Mungu mwenyewe. Wengi walimu wa Biblia na wahubiri wakauliza swali, ikiwa Nebukadneza hakukaa katika kiti kile kwa muda ule, nani alitawala kiti cha enzi cha ufalme wa Babeli? Nani alitawala? Ikiwa hata walinzi wa ikulu walisahau kwamba mfalme, mbona leo hatujamuona? Mbona leo ofisi ya mfalme haijafunguliwa? Mbona leo hatuoni mfalme akiingia na kutoka? Akili zao zilidumazwa na wakashindwa kulitambua hilo. Nebukadneza hayupo katika kiti cha enzi. Nebukadneza amekwenda kula nyasi kama wanyama wa mwituni. Nebukadneza ameoteshwa manyoya ya mwili mzima. Nebukadneza makucha yake yametoka kama mnyama. Nafikiri Nebukadneza alitengenezwa sura yake ikafanana hata na simba pia. Ninatiwa moyo kusema hakuna kiburi cha mwanadamu yeyote kinachoweza kupanda kikafika vimo vya maelekezo ya Mungu, kwa sababu Mungu alimtuma Danieli kwenda kumkanya Nebukadneza, kwenda kumuonya Nebukadneza, lakini Nebukadneza kiburi chake kilimshusha. Natiwa moyo kusema kwamba neema ya Mungu yatosha, na kwa sababu rehema zake zi nyingi, siku zikapita, muda ukapita, Nebukadneza akiwa mwituni akila na kama mnyama. Nashukuru pia Mungu maana alimwandaa vizuri. Huyu niye daktari mkubwa kuliko madaktari wote, maana aligeuza tumbo la Nebukadneza, badala ya kula viazi na ugali, Nebukadneza akachunga manyasi. Haleluya.
Badala ya Nebukadneza kulizika na matunda ya mwituni, nafikiri Nebukadneza alikula nyasi ambazo hata swala alikuwa anazila. Badala ya Nebukadneza kupata maradhi kutokana na joto na jasho na baridi ya msituni, Mungu alimbadilisha ile ngozi yake ikawa ni ngozi ambayo inahimili matatizo yote, akimwandaa kumheshimu Mungu. Ninashukuru kwa sababu upendo wa Mungu ulimwongoza Nebukadneza katika kuto kushambuliwa na wanyama, maana utukufu wa Mungu ulimtangulia na ukimwandaa kwenda kumkiri Bwana kwamba ndiye Mwokozi wa maisha yake. Je, uko tayari kuhusika? Mungu ana mpango wa kukupandisha, Mungu ana mpango wa kukushusha. Mungu ana mpango wa kukiinua kiti chako mahali ulipo, lakini Mungu ana mpango wa kukushusha mpaka kuaibika. Husika kikamilifu. Ninashukuru kwa sababu Mungu hashindwi na viburi. Ninashukuru kwa sababu Mungu hashindwi na mali. Ninashukuru kwa sababu Mungu hashindwi na cheo. Ninashukuru kwa sababu Mungu hashindwi na biashara. Ninashukuru kwa sababu Mungu si Mungu wa vitu ambavyo vinaonekana leo vilivyomtenga mwanadamu na upendo wa Mungu. Mchana na usiku alituita kuja nyumbani mwake, lakini wachache walioitikia, wengi wakiamka asubuhi kuendelea na mahitaji yao. Mungu si Mungu wa vitu hivyo. Na ndiyo maana alitangaza wazi kusema, amani yangu nawapeni, amani niliyo nayo si kama ulimwengu ulivyo. Maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu, uzima wa mtu umo katika neno lake. Na ndio maana hutuita mchana na usiku ili kwamba tulielewe jina lake. Je, unataka kushushwa au kupandishwa? Ni saa za kutafakari, husika katika juma hili. Ninatiwa moyo Warumi 15, Warumi 15 na kile kifungu cha 11, naam 13, anasema maneno haya. Warumi 11 kifungu cha 13, je, utahusika? Basi Mungu atumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini kwenu, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Maana hizi ndizo zinazotunyenyekeza chini ya mkono wa Mungu. Hizi ndizo zinazotunyenyekeza chini ya mhimili wa Mungu. Hizi ndizo zinazotunyenyekeza chini ya mamlaka ya Mungu. Hakuna nguvu zingine zinazopatikana kutokana tofauti na nguvu ya Roho Mtakatifu. Amani inapatikana kwa Kristo. Amani inapatikana kutokana na watu wanavyokiri na kulikubali neno la Mungu. Tito, Paulo akamwambia maneno haya katika kitabu cha Tito 3 na kile kifungu cha 4 na kuendelea. Anasema, maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, na ndiyo maana wakati tukiwa hatuna akili tulikuwa waasi. Zama hizo hatukuwa na akili, na kwa sababu hatukuwa na akili sisi tulikuwa waasi. Sikia, tumedanganywa huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa mwanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Wema wake Mungu na upendo wa Baba yetu mbinguni ulipofunuliwa akatuokoa. Sikiliza, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Wokovu haupatikani katika tendo lolote unalofikiri kwamba mimi nimelitenda hapa duniani ndiyo maana mpaka leo nipo. La, bali kwa rehema zake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa kwa Roho Mtakatifu ambaye tulimwagiwa kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo. Rehema zinapatikana kutokana na wingi wa kumwagiwa kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Na ndio maana yeye mwenyewe tangu mwanzo alitangaza, ondoka ukafanye nini? Uangaze. Yeye ndiye alianzisha mtindo, yeye ndiye alianzisha utume, lakini watu badala ya kuangaza wanajiangaza wenyewe. Na ndio maana katika juma hili tukaonyeshwa kwamba hebu tazama hata maombi ya Waadventista wa Sabato wanapoamka asubuhi. Hakuna Mwadventista Msabato baada ya kuamka asubuhi anafanya ibada na nyumba yake anasema, Mungu, Naomba unibariki ninapoenda shambani mwako. Kila mmoja anavutia kwake tunapoenda kwenye kazi zetu, tunapoenda kwenye kazi zetu, tunapoenda kwenye majukumu yetu, tunapoenda kwenye biashara zetu, tunaomba tulinde tunapoenda kufanya mambo yetu. Hakuna mtu anayeweza kwamba Yesu, kwa sababu nina biashara ndiyo najua wateja watakuja, ila nipatie moyo wa kuyasema maneno ya matumaini. Hakuna. Hakuna mtu anayekumbuka kwamba Mungu, kwa sababu mimi ninaenda katika utumishi fulani, nitakutana na watumishi wenzangu, hebu nikumbushe kusema neno la onyo katika masikio yao. Hakuna. Na ndio maana tukasema hivi, hata wakina mama tunapoamka asubuhi, heri tungejua tunapaswa kutenda. Asubuhi rafiki yako amekutembelea, au mchana rafiki yako amekutembelea, kwa sababu kumwambia Yesu, nimeamka salama, naomba unitumie katika kazi yako kama utakavyo, rafiki yako anakutembelea. Mnamaliza siku kwa story, mnamaliza siku kwa soga za kidunia, mnamaliza siku bila kusemana maneno ya kuonyana, mnamaliza siku bila kutiana moyo kwamba anatakiwa mfahamu Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mwisho ukiona mteja wako Mungu amekuletea siku hiyo, huelewi elewi, huelewi elewi, unaona mteja anasema basi nimekaa sana, tumeongea sana, tumesema sana, naomba niende. Unamkaribisha kwa ugali. Mama yumlimola mwamisha gamola. Unamkaribisha kwa ugali. Mteja wako anasubiri ugali, anakula, anakula pale nyumbani, mnaendelea kupiga stori mpaka mteja anaondoka, hujamwambia kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja. Hujawahi kukumbuka, maana ile asubuhi hukumwambia Roho Mtakatifu akukumbushe, isipokuwa ulivutia kwako, maana mambo yote yalikwenda kwako. Ulisema unaenda kwenye ajira yako, ulisema unaenda kwenye biashara yako. Ndiyo maana hakuna anayekumbuka kusema Baba, ninaenda shambani mwako, japo unajua unaenda ofisini, maana anajua Mungu atakuletea wateja wa ufalme wa milele. Je, uko tayari kuhusika jioni ya leo? Uko tayari kuhusika jioni ya leo? Zama zile ulikuwa mjinga, zama zile ulikuwa huna akili, lakini upendo wa Baba ulipofunuliwa alikuokoa. Na sasa anachokihitaji, tumia vipawa vya Roho Mtakatifu alivyokupatia. Wewe unajua kushauri, washauri watu wamuone Yesu. Wewe unajua kufanya vitu fulani, fanya vitu vyako watu wamuone Yesu. Tuacheni kuvutia kwetu, maana tutashushwa muda sio mrefu. Ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Kila mmoja anajua kwamba mimi nataka kurithi uzima wa milele, lakini sio kila mmoja atakaye urithi uzima wa milele. Hilo ndio anatiwa moyo na roho ya unabii. Kila mmoja anatumaini la kurithi uzima wa milele, lakini nasikia sauti ya Mama White ikisema si kila mmoja anaweza akaufikia uzima wa milele, maana watu, vitu vimetutenga pamoja na upendo wa Baba yetu wa mbinguni. Ninatiwa moyo kusema wakati akiliona kanisa likisafiri katika kitabu cha kutayarisha njia, katika kitabu cha Nuru Safarini, mama watu analiona kanisa linasafiri, alipolitazama hakuona mtu yeyote ndani yake, hakuona mtu yeyote akisafiri. Na ndiyo maana wakati akitafakari kwamba kwa nini kanisa hili nilikuwa nikiliona duniani limejaa watu wengi ambao wanaonekana wamevaa vizuri wakienda, lakini sasa mbona Mungu ananiambia hamunamo hata mtu? Ndipo anaona kundi la wachache waliomwelewa Mungu katika juma hili na wako tayari kuhusika wakisafiri. Wengi wao walipanda magari lakini hayakuwafikisha mahali. Wengi wao walikuja na fedha zao walizoweka benki wakifikiri kwamba wingi wa vitu kama hivyo ndio utawapatia tiketi ya kwenda katika lango la uzima wa milele, lakini mwisho walizitupa. Wengi wao waliwekesha nyumba kwa baada ya nyumba, na pia kama Biblia inavyosema waliongeza shamba baada ya shamba, wakifikiri wingi wa vitu utawapatia nafasi ya kurithi uzima wa milele. Hawakuwemo tena. Mungu ana mpango wa kupandisha na Mungu ana mpango wa kushusha, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tufanye kwa warisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Hakikisha unahusika. Ili tumaini lako liwe bora, hakikisha unahusika. Na ndiyo maana katika mambo hayo watu wanajengea zaka na sadaka, watu wanasomeshea zaka na sadaka, Leo ukimuuliza mhazini, tuambie kwamba karani wa kanisa, kanisa lako lina watu wangapi? Anakuambia kanisa langu lina watu 700. Hebu mhazini simama tuambie kanisa lako wangapi wanarudisha kwa uaminifu zaka na sadaka? Anakuambia watu 100. 600 wote wasanii ndani ya nyumba ya Mungu. Tumaini tunalo, lakini ni vigumu kulifikia tumaini kwa sababu uzima wa milele haumo katika vitu hivyo. Ni neno la kuaminiwa. Ni neno la kuaminiwa. Anasema na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, fungu la 8, ili wale waliomwamini Mungu wapate kukumbuka na kudumu katika matendo mema. Na ndio maana tunasema kwa nguvu zote, maana tunajua kuna wakati utakuja usimame mwenyewe. Ndio maana Paulo akasema ni neno la kuaminiwa, na hivyo basi nataka uyanene kwa nguvu, ili wote walioko Malampaka waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri, tena yana faida kwa wanadamu. Mungu hana faida, Mungu hana hasara, Mungu haishiwi. Ngoja nikwambie, hata ukifa leo Mungu hana hasara. Chagua kuhusika. Hakuna njia nyingine, hakuna uchaguzi mwingine, hakuna sehemu nyingine unaweza kukimbilia. Aliyeko juu anatazama chini. Chagua kuhusika. Kama tumaini lako ni kurithi uzima wa milele, chagua kuhusika. Tofauti na hapo, ngoja nikwambie, utakula zaka na sadaka kwa lengo la kusomesha. Utakula zaka na sadaka kwa lengo la kujenga. Kama mahali fulani wakati tukiendesha mikutano, mama mmoja akasimama kwa nguvu kabisa akasema, mimi nimemwambia Mungu kwamba silipi zaka na sadaka, nataka nijenge nyumba. Nikamwambia wewe mpumbavu kweli. Yaani unasema mimi nimemwambia mwaka huu Mungu sirudishi zaka na sadaka, najenga nyumba. Akili zako ni timamu? Naambia tulikuwa wainjilisti sijui wangapi, naambia hebu muoneni huyu boya hapa. Hivi nafikiri Mungu ni mwingi wa kusema. Ngoja niwaambie, ukitaka amani halisi patana na Mungu wa mbinguni. Ukitaka amani halisi patana na Mungu wa mbinguni. Patana. Yaani hapo tu. Na ndio maana tunasema hivi, aliyepatana na Mungu hata akishuka magotini haendi kwanza kumlalamikia Mungu, anaenda kutoa maombi ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Ndiyo, changamoto imekuja, changamoto imemuijia, Mungu anaingilia kati. Anaposhuka magotini anasema nashukuru Mungu kwa changamoto hii. Anaomba huyo mtu wa Mungu, najua yawezekana kuna jambo moja unanikumbusha nilitende. Hebu naomba kupitia kupata mgonjwa huyu, naomba unikumbushe ni lipi ambalo nimelisahau nilitende. Lakini nani utamsikia anatoa maombi ya shukrani kwa namna hiyo? Mungu, hujui kwamba sasa huyu mgonjwa atatugharimia? Mungu, huoni kwamba tumekwenda Bugando na tumerudi, huyu mtu anatugharimia? Mungu, huoni hata sasa mpaka tunakosa na kulipa zaka? Mungu si mtu wa kudingishia. Mungu si mtu wa kulingishia vitu. Mungu anahitaji moyo wenye kushukuru ulioambatana na uaminifu katika maisha yake. Mungu si mtu wa kusema kwamba mwaka huu Mungu angalie mimi nina ujenzi, kwa hiyo nitakuwa tunagawana katikati ya kwako ya kwangu, tusidaiane. Utapigwa mpaka chini. Hamjawahi kuona watu wenye mipango? Kuna watu kwenye makanisa yetu wana mipango, lakini kila mwaka unapokuja ni zero. Ndio maana wameamua kutafuna mpaka ya Mungu. Hey! Na ni wakurugenzi wetu wa idara. Yaani kila mwaka anapanga afanye hivi, lakini hawezi. Jioni ya leo, fanya amani na Mungu. Fanya amani na Baba yako mbinguni. Kubali kuhusika, atakusaidia. Ewe skuli ya Sabato, upazuri sana, moyo wangu wanivuta.
Nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, wangu wanivuta nije kwako leo. Moyo wangu mpotovu, hapa nina raha, ndipo nimwonapo Yesu, nije kwako leo. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu simama, wanivuta nije kwako leo. Hapa Yesu mwenye pendo aniita pore, nimtore moyo yeye, nije kwako leo. Mzee wa kanisa karibu. Sabato ni nzuri, Sabato ni nzuri, moyo wangu wanivuta nije kwako leo. Jiandae kuhusika na Mungu akusaidie. Tupigeni magoti. Karibu mzee wa kanisa.
Baba yetu, Mungu wa milele, wewe ni Mungu kwa sababu ulituumba na kutukomboa, jina lako litukuzwe. Tuko mbele zako na binti zako katika masaa matakatifu ya Sabato iliyoanzia uumbaji. Tumekuja kama wana na binti zako kwa safari ya siku 6. Tumekutenda isivyo sawasawa. Sisi ni watenda dhambi. Jioni ya leo tusamehe Mungu wetu. Tunakushukuru sana kwa juma hili ambalo limepita, juma la uchapishaji. Sauti ya mwinjilisti ilisikika asubuhi na jioni, ikileta kila ambacho Mungu likusudia isikike.
Amina.
Tunasema asante kwa maneno ya mtumishi wako. Baba, somo kuu ambalo tumeendelea kuliangalia katika kipindi hiki na katika juma hili, kila mmoja ajihusishe.
Amina.
Kwa sababu Yesu anakuja.
Kweli.
Tujihusishe katika nyanja zote, iwe uaminifu, iwe katika kila kitu kwa ajili ya kusapoti kazi yako.
Kweli.
Baba, tusaidie kwa ajili ya kuhusika, kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya marejeo yako. Na siku utakapokuja Baba yetu wa utukufu katika utukufu wa mawingu, sisi na nyumba yetu, nyumba zetu na watoto wetu na familia zetu, tulaki kuingia katika ufalme wako wa milele.
Amina.
Bariki washiriki hawa, wapatie neema yako, watie nguvu. Wengine hapa waliopiga magoti wanahangaika na magonjwa.
Kweli.
Wana maumivu makali hata wameshindwa kuelewa nini mbele ya safari yao. Lakini Yesu ukiwa katikati yao, naomba ufanye magonjwa watakatifu.
Amina.
Lete amani katika familia za watakatifu wako. Kwa sababu wewe ni Baba na Mungu wetu wa pekee. Endelea kuzifunika na familia zetu mbawa zako ili zibaki salama Mungu wetu. Tunakubariki wainjilisti hao kwa kazi kubwa wanaoifanya. Bado umri wao ni mdogo. Endelea kuwapatia Roho wako Mtakatifu Wanapokuwa wakifanya kazi maeneo yote katika ulimwengu huu, endelea kuwapatia Roho wako Mtakatifu.
Amina.
Baba, lete umoja ndani ya kanisa.
Kweli.
Lete uaminifu.
Kweli.
Lakini pia endelea kusapoti kazi zao kwa sababu kufikia 2025 kama kusudi letu ilivyo, kila mshiriki anatakiwa alete mshiriki muumini mmoja.
Ni kweli.
Naomba kila mmoja tupatie Roho wako Mtakatifu ili tukaifanye kazi yako, na kwa kila mmoja akalete roho moja katika miaka hii kufikia 25. Na kanisa likawe mara mbili kazaliwe, sio kusudi la kanisa.
Kweli.
Baba, uamsha matengenezo ndio hitaji la ulimwengu sasa.
Kweli.
Watu wamechoka, watu wametawanyika, kanisani hawaji, wengine tulimo ndani kanisa tumepoa. Tunahitaji uamsho wa kweli wa Roho Mtakatifu upate kuwatembelea watu wote. Mungu.
Amina.
Baba, jioni ya leo utakuwa nasi katika masaa matakatifu. Lakini kwa sababu utakuwa Mungu wetu, endelea kutubariki na kutuacha siku zote mpaka utakaporudi mara ya pili.
Amina.
Ulipokuwa hapa duniani ulituambia mnapotaka kusali msipaife watu wa mataifa, bali salini hivi:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama na sisi wadeni wetu, usitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.